Mahakama ya jimbo la California imetoa hukumu kwa mume wa rapa Nicki Minaj ambaye anafahamika kwa jina la Kenny Petty kifungo cha miaka 3 akiwa chini ya uangalizi wa mahakama, lakini pia baada ya hapo atahukumiwa kifungo cha mwaka mmoja akiwa nje ya mahakama, yani kifungo cha nje. Kwa kosa la kuto kujisajili. By the way, alishindwa kujisajili kama mkosaji kwenye jimbo hilo la California kwa mwaka 2020. Bwana Kenny Petty aliweza kuhukumiwa kwa kosa la ubakaji wa binti wa miaka 16 mwaka 1995 katika mji wa California, na alitakiwa kuweza kujisajili ama kusign kwamba ni moja kati ya watu ambao wana makosa hayo ya ubakaji katika mji huo wa California, kama inavyofanyika kwa mtu yoyote ambaye anafanya matukio ya uhalifu nchini Marekani akakaa ndani na kubahatika kutoka, basi anatakiwa kusign kwamba alishawahi kufanya tukio fulani, ili akikamatwa next time anaonekana kama ni mtu ambaye hawezi kujirekebisha. Kwa hiyo wanaweza kumuongezea ofa ya mwaka mwingine au miaka mingine katika kifungo hicho ambacho atakamatwa nacho. Sasa Bwana Kenny Petty hakuweza kusign, na yeye mwenyewe amekiri kwamba sikuweza kusign katika jimbo hilo la California kwa kosa alilolifanya mwaka 1995. Alitakiwa kusign na mahakama pia imeweza kumpiga fine ya zaidi ya pesa ya Kitanzania ni kama milioni 1 na 28 hivi kama fine la kosa hili la kuto kusign. Na ukitegemea pia Bwana Kenny Petty alishawahi kukaa jela miaka 4 na kilikuwa kitendo tu cha kusign na kuweza kukubali kwamba ameingia katika rekodi ya watu ambao walishawahi kushiriki kitendo kichafu cha ubakaji. Lakini Bwana Kenny Petty ni kama alikuwa akiwakimbia hivi. Kwa sasa hivi anaishi pale mjini New York, na mahakama hii ya California imeweza kumhukumu akiwa huko huko kwamba bwana, ulitukimbia, ulizani hatutaweza kukukamata, tumekukamata. Hii imekuwa pia ni kama pigo kwa Nicki Minaj, kwa sababu ukitegemea pia Kenny Petty na Nicki Minaj wamebarikiwa mtoto mmoja. Kwa hiyo ni kama wanaenda kumuaffect mtoto, baba anaenda kuto kuonekana labda kwa miaka 3 kwa kuweza kutumikia kifungo chake hiki chini ya mahakama. Unahisi pia hii inatakiwa ije Tanzania kwa mtu akifanya uhalifu wowote inatakiwa aweze kusign kwamba bana, mimi nilishawahi kuiba, nilishawahi kuua ama nilishawahi kubaka maybe, ili akirudishwa ndani pia inaonekana kwamba huyu jamaa amekubuna hili kosa, kwa hiyo anaongezewa kifungo ama anaweza kutoa faini kwa kosa ambalo ameweza kulirudia. Unahisi inaweza kasaidia pia kwa nchi ya Tanzania? Dondosha comment yako kupitia Bongo Plus TV. Mimi naitwa Lisike, your daily host. Hapa ni Big Sek. Instagram tutatumia Bongo Plus TV personal. Lisike, your daily host. Thank you for your time.